Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? Leo ni Jumatano nzuri kabisa iliyotulia, ina hali fulani nzuri. Tumekutana hapa ndani ya Gala Vibe tukihakikisha tunavibeika, tunapata vibe kuhusiana na masuala mazima ya movie. Kama nilivyowaambia kwamba ndani ya Gala Vibe siku ya Jumatano huwa tunakuwa na film focus, na hakikisha nakuletea latest movie, lakini sio latest movie tu pekee, na kuletea ni idadi ama gharama zilizotumika, location zilizofanyika, movie ina tuzo ngapi ama imepata watazamaji wangapi. So nimekuja hapa kuhakikisha unapata vitu hivyo. Cha kufanya wewe ni kunisikiliza na kuendelea kunitazama, utakuwa umetisha zaidi. Anyway, leo bwana nimekuja na bonge la movie la action. Siku kadhaa, wiki kadhaa zilizopita nimeongelea sana adventure movies. So today nimekuja na action movie. Inaenda kwa jina la G20. G20 ni moja kati ya movie ambazo zinafanya vizuri kwa sababu ni movie ambayo ni movie pekee ambayo imeunganisha siasa, imeunganisha vita, imeunganisha ujasiri wa taifa, imeunganisha vitu kama hivyo. Lakini pia ni movie ambayo imechezwa Afrika, lakini pia imecheza Ulaya na wazungumzia Marekani. Ni movie nzuri sana. Sasa movie hii bwana inamuelezea rais mmoja ambaye anaitwa wa kike, mwanamke rais wa Marekani ambaye ni mstaafu wa jeshi la zamani la Marekani ambaye anaenda kwa jina la Daniela Samuel. Daniela Sutton ambaye ndo rais huyu. Ni rais ambaye anapambana kushindana, anapambana kuwaangusha magaidi ambao wanataka kuharibu mkutano ama huwa always wanaanzisha vita kipindi kinapoelekea mkutano wa G20. So anapambana nao na kuhakikisha anawatupa chini ama anawashusha chini lakini pia anaiokoa nchi ya South Africa kutoka kwa magaidi hao. Ni movie nzuri ambayo inafanya vizuri sana sana. Sitaki kuongea mengi kwa sababu bwana nikiongea mengi nitakuwa nimekutolea uondo wanasema. Mimi nataka nikwambie tu hivyo kwamba ni bonge la action, lakini inazungumzia mambo ya siasa sana. Movie ambayo imechezwa South Africa lakini imechezwa na Marekani. Lakini pia movie hii imetumia gharama nyingi sana. Katika movie za action ambazo nimewahi kuongea hapa, hii ni moja kati ya movie ambazo zimetumia gharama sana sana sana. Movie hii mpaka sasa hivi kwa takwimu zake zinaonyesha kwamba imetumia dola milioni 100. We, can you imagine? Always huwa anakuja hapa na dola milioni 60, dola shingapi? Lakini movie hii bwana imetumia dola milioni 100, ni pesa nyingi sana, mabilioni huko, mabilioni mia kitu huko. Ni movie nzuri sana. Lakini pia movie hii licha ya kutumia pesa kubwa kama tunavyofahamu international, wanafanya vizuri kwa sababu kuna wakosoaji, yani kuna watu kabisa wamekaa kwa ajili ya kukosoa, yani wamesomea kukosoa movie, kukosoa. Kwa hiyo imepata wakosoaji wengi sana. Sasa sijui ndio mti mzuri upigwa mawe, mti wenye matunda upigwa mawe, lakini sifahamu. Lakini ni moja kati ya movie ambayo imepata wakosoaji wengi sana kwa sababu wamesema movie hii haina uhalisia, ni movie ya kufikirika sana. Lakini inafanya vizuri. Lakini nataka nikusomee wahusika wakuu ambao wamehusika ndani ya movie hii na majina yao halisi. Tunaanza na huyu Viola Davis ambaye ndo ameigiza kama Danielle Sutton, rais wa Marekani. Kuna huyu Marsai Martin ambaye ameigiza kama Serena Sutton, binti wa rais na mtaalamu wa teknolojia. Lakini pia kuna huyu ambaye anaitwa Anthony Starr ambaye ameigiza kama Burej, kiongozi wa magaidi na mtaalamu wa fedha za kidigitali. Bwana, ni movie nzuri sana ambayo inafanya vizuri. Mimi sitaki kuongea sana, nataka nikuache ukatazame na ukaenjoy sana. Ukiniita Jojo TZ utakuwa umetisha, ukisubscribe Galaxi Media utakuwa umetisha, utakuwa mtu wa kwanza kuendelea kupata movie kali za kwenda kuangalia. Tukutane baadaye.